Lakini sasa nataka kuiambia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi twaomba kwako sasa. Hatutaki kuzungumza madhambi ya serikali zilizotangulia, sababu tulipata matatizo kutoka na utawala wa Kenyatta, tukapata matatizo kutoka utawala wa Moi, tumepata matatizo kwenye utawala wa Kibaki. Matatizo yetu hayakutatuka. Amekuja Uhuru akatumaliza kabisa, ndio aliotuzika huyo, mpaka aina uongozi tukanyang'anywa. Tumetukuliwa kiti chetu cha ubunge, kiti cha woman rep, kiti cha seneta, na hatukushindwa kwa namba, tumenyang'anywa kwa pawa za Uhuru Kenyatta wakati wa utawala wake. Kila wakati wa kura alikimleta mjombake kule kuja kusimamia election na kutunyang'anya sisi since 2013. 2013 tumeanza kunyang'anywa ubunge, 2017 tukanyang'anywa ubunge na useneta na woman rep, na 2022 ndo tumemalizwa kabisa. Sasa tumebakia sisi na governor na MP basi wa Lamu East ambaye ndiye awakilisha Lamu County. Mimi nasema hivyo, huyo tulionaye ndio sasa ndio aiwakilisha county mzima ya Lamu. Kwa hivyo twakuomba Mheshimiwa Rais, sisi tuna malalamiko yetu mengi sana. Sisi tunataka usaidizi kutoka kwa serikali yako. Sisi twauliza barabara ya kutoka Lamu kwenda Kiunga ni boda pale, ni mahali sensitive, ni pahali lazima pawe standby wakati wowote, likitokea lolote askari wetu waweze kufika haraka. Leo tuambiwa barabara ile haipitiki, ni unsecurity. Mbona unsecurity hii haimalizwi? Kuna nini? Nini unsecurity? Unsecurity tu mpaka hata development imekuwa haipatikani area yetu. Sisi tuna bara ambao tunaweza kufanya tourism ya hali ya juu, tuna kila aina ya wanyama kwenye pori letu. Sisi tuna bahari Blue Beach ambao matourist waweza kwenda baharini na wakatoka wakaingia porini wakaangalia wanyama, lakini tumetupwa kutupwa. Kwa hivyo sina mtu mwingine wa kumlilia isipokuwa ni wewe Rais. Wewe Bwana Ruto ndo wewe twakulilia na twakujua wewe uliahidi kusaidia hasla. Sisi ni zaidi ya hasla huko Lamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado mimi niko hapa pia, ni jina langu ni Abubakar Amana na mimi ni mweka hazina wa Lamu Foundation. Kusema kweli, mashakili ya Lamu hata tukakaa hapa tukazungumza labda mtana mzima hatuwezi kumaliza kuyazungumza. Lamu ni area ya matatizo, na matatizo si matatizo, ni matatizo ya kutengenezwa. Yani sifahamu, mimi nataka kuiuliza serikali yetu tukufu, ni dhambi gani sisi watu wa Lamu tulizonazo kama tutatiwa adhabu sasa kwa dhambi zetu? Manake shida ya Lamu, mimi hapa nina umri wa miaka 75. Mimi nimekuwa katika Lamu kabla haijawa Kenya. Mimi niko na nakumbuka kulikuwa na serikali zilizotangulia na tukaishi salama salmini. Lamu ilikuwa business center ya East Africa. Lamu ilikuwa na watu aina aina, mbali ya Wahindi tu wafanyabiashara waliokuwa Lamu, Maithnashari, Mabohora, Maaga Khan, Mabaniani. Leo ukienda Lamu ukiangalia watu hawa walikuwa wameweka na athari zao, kuna misikiti yao, kuna temple ya Mabaniani, kuna jamati ya Aga Khan, zote zimetupwa na watu wale wamevacate Lamu, hawako Lamu, hawakutoka kwa kutaka, ni baada ya Lamu kuunganishwa na bara la Kenya. Lamu ilipata wailul mutaffifina. Mimi nasema hivi, tumeteswa kila anua ya kuteswa, tumepigwa na mashifta, tumepigwa na GSU, tumetolewa kwenye miji yetu, tumedhalilishwa kila aina ya idhilali. Mimi ninayezungumza hapa, makao yangu niko Mombasa, ni IDP. Nilitoka Lamu kwa sababu ya matatizo yalozuka Lamu. Sasa tumeishi hivyo hivyo na shida na shifta, tumepambana mpaka mwisho. Sasa tumekuja kuanguka kwenye Al-Shabaab baada ya mashifta, na shifta ilimalizika siku Kibaki alipoapishwa tu.
Baada ya Kibaki kuapishwa tu usiku ule, asubuhi kulikuwa hakuna tena shifta. Mara kumezuka Al-Shabaab, twende kazi sawa sawa. Lakini sasa nataka kuiambia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi twaomba kwako sasa, hatutaki kuzungumza madhambi ya serikali zilizotangulia, sababu tulipata matatizo kutoka na utawala wa Kenyatta, tukapata matatizo kutoka utawala wa Moi, tumepata matatizo kwenye utawala wa Kibaki. Matatizo yetu hayakutatuka. Amekuja Uhuru akatumaliza kabisa, ndio alotuzika huyo, mpaka aina uongozi tukanyang'anywa. Tumetukuliwa kiti chetu cha ubunge, kiti cha woman rep, kiti cha seneta, na hatukushindwa kwa namba, tumenyang'anywa kwa pawa za Uhuru Kenyatta wakati wa utawala wake. Kila wakati wa kura alikimleta mjombake kule kuja kusimamia election na kutunyang'anya sisi since 2013. 2013 tumeanza kunyang'anywa ubunge, 2017 tukanyang'anywa ubunge na useneta na woman rep, na 2022 ndo tumemalizwa kabisa. Sasa tumebakia sisi na governor na MP basi wa Lamu East ambaye ndiye awakilisha Lamu County, mimi nasema hivyo. Huyo tulionaye ndio sasa ndio aiwakilisha county mzima ya Lamu. Kwa hivyo tukuomba Mheshimiwa Rais, sisi tuna malalamiko yetu mengi sana. Sisi tunataka usaidizi kutoka kwa serikali yako. Sisi twauliza barabara ya kutoka Lamu kwenda Kiunga ni boda pale, ni mahali sensitive, ni pahali lazima pawe standby wakati wowote, likitokea lolote askari wetu waweze kufika haraka. Leo tuambiwa barabara ile haipitiki, ni unsecurity. Mbona unsecurity hii haimalizwi? Kuna nini? Nini unsecurity? Unsecurity tu mpaka hata development imekuwa haipatikani area yetu. Sisi tuna bara ambao tunaweza kufanya tourism ya hali ya juu, tuna kila aina ya wanyama kwenye pori letu. Sisi tuna bahari Blue Beach ambao matourist waweza kwenda baharini na wakatoka wakaingia porini wakaangalia wanyama, lakini tumetupwa kutupwa. Kwa hivyo sina mtu mwingine wa kumlilia isipokuwa ni wewe Rais. Wewe Bwana Ruto ndo wewe twakulilia na twakujua wewe uliahidi kusaidia hasla. Sisi ni zaidi ya hasla huko Lamu. Halafu kuhusu convoy, sisi tulikwenda kuzungumza na Regional Commissioner wakati mmoja na akatusikiza na akaja wito na akaiondosha convoy. Lakini sasa tumebakishwa, tumewatiwa kitu zaidi ya convoy. Magari hayana ruhusa kusafiri usiku, sijui kwa nini. Tukifika Sabaki pale ni zilzala, mtu mzima, mwanamke, kijana, watu wote shuka chini, ID card mkononi, mzigo wako mkononi, gari ya mbio isonge mbele, kisha mutembee kwa miguu nyinyi mpaka kuifuatia ile gari. Mi sijui kama hizi ni mambo ni sabotage yafanyiwa serikali yetu au serikali ndio yatufanyia. Kisha utaogopa pale hata kuzungumza nao wale askari wako pale, wamejificha, wamevaa ninja, huwajui ni magaidi, huwajui ni askari, huwajui ni kitu gani. Ha? Namba pia zile za polisi au za GSU au za KDF hawana, hawaoneshi, hakuna namba kwenye uniform yao. Ni watu wanakuja sura za kijambazi tu. Wanavaa maninja na kushtua watu, shuka, teremka, beba mzigo wako, shika ID card mkononi. Wanaume wanawasachi wanawake, wanawatia mikono sehemu ambazo hazifai kutiwa mikono. Bwana Ruto, twadhalilishwa. Lamu iko kwenye idhlali kubwa kupita kiasi.
Uliweza kushuhudia kisa kama hiko?
Mimi nimeshuhudia kisa kama hiko. Nimekuja natoka Lamu, niko na gari tena hizi za matatu shuttle, nimepanda. Kufika pale askari anakuja ananiambia, mzee teremka, mzee kisha teremka, shuka chini na ID yako mkononi. Nikamjibu askari, wewe umeniita mimi mzee, nikiwa mimi ni mzee, mbona unaniambia teremka? Niteremke kufanya nini? ID, kaambia ID hii hapa, ashuka chini. Mimi nikamkatalia bwana. Nikamwambia yule askari, mimi naitwa sishuki hapa. Wewe huna haki ya kuniambia mimi shuka hapa. Kama ni ID hii hapa, angalia. Akajaribu kuleta fujo sana, mwisho nikamfanya aone haya, nikamwambia wewe kijana, wewe hukuzaliwa huna baba. Mbona huheshimu wazee wa watu wengine?
Mimi nakwambia ni mgonjwa, miguu yangu siwezi kutembea, wewe wanilazimisha shuka. Kwa nini unakuwa na tabia kama hii? Kisha hata sura zako mimi sikuoni wewe kama ni askari wa aina gani, ni KDF, ni GSU, ni polisi, ni AP, ni nani wewe? Mwisho wake alimwambia dereva kwa mkono, kwa ishara ya mkono, enda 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 enda. Basi tukaondoka hapo. Lakini mateso niliyoyaona pale watu wakifanyiwa ni makubwa kupita kiasi, na ni watu wa Lamu, ni watu wa Tana River, ni watu wa kutoka North Eastern Province. Magari yote wasimamishwa pale, labda kwa kuwa hii ni sehemu ya Waislamu ndio labda tunadhalilishwa, labda dini ndio imetutongea sisi, kwa kuwa sisi ni Waislamu tuteswe. Lakini mimi najua Kenya ni nchi ya dini zote, Kenya ni nchi ya Waislamu, Kenya ni nchi ya Wakristo, Kenya ni nchi ya Hindus, Kenya ni nchi ya mapagan wasiokuwa na dini. Hii si nchi ya kufanyiwa mambo kama haya. Kwa hivyo mwito wangu mpaka sasa kwa rais, na sisi tutajipanga kama Lamu Foundation, na tutaomba appointment kuja kukuona personal rais, na tukuletee memorandum yetu, na inshallah utatusikiza. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningependa kuongezea kuhusu Lamu. Wakati wa Kibaki 2011 aliweka jiwe la msingi la LAPSSET, aliahidi wanafunzi 1000 atasponsor waende kusoma university ama college. Kwa bahati mbaya mpaka sasa hata nusu hawakufika, wapokoma 400 hawakutimizwa. La kusikitisha zaidi, kuna dockers ambao wameandikwa kazi takriban 100 pale Lamu. Sasa hii wamepata barua mpaka mwezi wa 11 contract zao zimeisha. Sasa ikiwa hawaandikwi watoto wa Lamu, kisha waambiwe ni wavivu, kisha tuambiwe sisi hungoja nazi. Kwa hivyo ni maneno ya urongo ambayo kwamba sisi tubandikwa nayo. Hata hoyo Kenyatta kwa kisema Waswahili ama Wapwani ngoja nazi ianguke, mimi nataka kumuuliza yeye hoyo Kenyatta, ule mnazi uliomeza yeye, yeye sema sisi ngoja nazi, sisi tumeumeza ule mnazi, asiseme sisi ngoja nazi wao Kwa hivyo ile lugha ambayo hutumia na watu mpaka sasa wamefika kwamba Waswahili ngoja nazi ianguke, sasa ule mnazi uliomeza ni yeye.
Sisi tunaupanda ule mnazi.
Kwa hivyo sisi hatungoji nazi. Utakuta leo Mombasa, Lamu kuna madafu, watu upanda wakaangua. Watu upanda, hatungoji. Haya maneno ya urongo na tumegandamizwa. Lingine kwamba ikiwa hawa watoto wa dockers wameweza kufutwa kazi na ambapo hakuna nafasi ya kuweza kuendelea na kazi, hayo ni maonevu kupita kiasi. Kwa hivyo sisi twasema, tuambia KPA, Kenya Port Authority, hawa vijana ni lazima wabakie vile vile, na ikiwezekana wazidishwe wengine. La mwisho langu kumalizia kwamba watoto wetu wa Lamu katika kufanya recruitment ya kuandikwa jeshi hawapewi nafasi. Na zamani ilikuwa lazima ikitaka kuandikwa jeshi na slot yetu watoto 20 mfano, na hakikisha wale tuko kuna local committee, na ilikuwa tukifanya sahihi, wakija wale wanajeshi KDF hawatuambii na wanafanya peke yao na wanachukua wale vile wanavyotaka. Kwa hivyo mambo yanayokwenda mengi ni mambo mengi, ndiposa leo mpaka Gen Z wakafika pale, ni mambo kuna kushiba, kisha kuna neno lingine la Kiswahili zaidi ya kushiba inaitwa kuzimbizwa. Kwa hivyo ile matatizo yametuzimbiza sisi kule Lamu. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.